Cluster ni kufanya city zetu zikuwe urban, kwa sababu kuna affordable housing zitakuja, hii ardhi ni kubwa, lakini sasa itakuwaje? Itakuwaje kama wale ambao wana make hiyo decision ni watu wawili watatu na wale wengine hawatakuwa involved? Kwa hivyo hata kwa nyumba lazima ushike kila mtoto wako, na leadership first, una consult watu wako, hata kama uko na idea yako, let them feel that it is the idea so that hakuna tashwishi itatokea. The other thing ambayo mimi nataka kuongelea sana ni mambo ya ranches. Tuko na ranch upande wa Garseni, mostly ziko Garseni. Hizi ranches lease zimeisha. President alisimama kule akasema niko tayari ku renew hizi leases. Challenge iko wapi? Iko hapa. Kwa sababu ranch fulani ni ya kabila fulani, hatutaki kuwapatia hii ardhi, ingine ni ya kabila fulani. Tafadhali ile kitu naomba Bwana Governor, hizi lease wapatieni go ahead, sisi tutasupport, kuna facilitation itataka as leaders let us sit. Tukishamaliza tukae na watu wa ranch wakate kiasi fulani, hata kama ni hii kumove watu kutoka kwa flats. Si mara yetu Tana River tumezaliwa miaka yote, watu kila siku wanahama. Unapata mtu akonkona amehama kwangu Hamesa, hata wakati siko wanaishi kwa nyumba yangu miaka yote. Tunataka hata sisi kama viongozi tumechoka kujengea watu manyumba. Mafuriko imeisha, tumana pesa ya mabati ama pesa ya kupiga plaster, pesa ya kufanya hivi. Sisi hatutaki hiyo tena, lakini lazima due processes zifanywe, lazima leaders wakuwe appreciated, lazima isikuwe tu ni mtu mmoja, mimi ni kiongozi basi wale wengine wote wao hawana say. Kwa hivyo tuko tayari kukaa kwa meza. 3 clusters, vile wenzangu cluster, kwa sababu imeongelewa sana na tayari najua communication iko hapo na imesikika. Hii cluster leo asubuhi nilipokuwa naja Wenje Hara, watu wako na mapanga, ni kama the whole village imepigiwa simu jana usiku ikaambiwa endeni kwa barabara. Hata sasa hii kama kuna wale wanarudi nje ya Garseni wataona. Hii cluster inaleta matatizo sana. Wale ambao wako na matatizo zaidi, tuanze na wao, watu wa Bakuyu, watu wa Deri, watu wa Maruro, tuone vile tunaweza wasaidia. Tukae na hawa viongozi tutafute solution. Wale ambao hawana challenge, kama cluster umehama juu, tuko na IDPs. Ama bwana commissioner, si tuko na IDPs? Let them stay in the IDP kwanza, wakae kwa IDP while we try and resolve this issue. Tukimaliza kuresolve, kama hawatakaa kwa IDP, basi tutafute namna kwanza. Sahi maji imepungua, tukae kama viongozi sote tusikizane, tujue ni nini.